You take each day as it comes. Yes, the days that you will be tired, that's a different story. But the small steps that you make every day to go forward, you keep that mindset, I'm moving forward, this is an achievement. And you have to
Anjlee Gadhvi Noorani atakumbukwa kwa mengi, lakini lile wengi watamkumbuka nalo ni ukakamavu wake katika vita dhidi ya saratani. Mwaka 2014, Anjlee ilibainika kuwa alikuwa na saratani ya ini. Alipata matibabu humu nchini na hata nchini India. Aliporejea nchini baada ya muda, saratani ilirejea tena na wakati huu ikawa ni ya mapafu. Aliendelea na matibabu nchini na pia katika nchi ya India. Anjlee alikuwa mjasiri katika kuelezea safari yake ya kupambana na saratani.
This is a sad reality where the individual's strength is tested mentally, physically, psychologically, and the family support system has to be so strong because at this point in time, it is either a make or break point for the individual to get through.
Aliweka wazi madhara ya matibabu ya saratani mwilini na pia kiakili. Kwenye mitandao ya jamii, wengi watamkumbuka kuwa mcheshi na mpenda picha. Safari yake ya wanahabari ilianza katika kampuni ya Standard akiwa mtangazaji wa vipindi, kisha akajitosa katika utangazaji wa habari. Mwaka 2013 alijiunga na runinga hii ya K24 kama mtangazaji, na hadi kifo chake Anjlee alikuwa mwanahabari ambaye alitumia nafasi ya kuwa mwandishi kuelezea mahangaiko ya wagonjwa wa saratani. Alifanya taarifa ya jinsi watu wanavyodanganya kuwa na ugonjwa wa saratani kwa sababu za kibinafsi.
On tonight's special report, we'll be celebrating a phenomenal woman who simply thrived through cancer by holding on to her miracle.
Kampuni ya MediaMax kupitia kwa kaimu afisa mkuu mtendaji Ken Ngaruya imemwomboleza mwenda zake ikimtaja kama mfanyikazi mkakamavu na mpenda watu. Wengi wa wafanyikazi wa MediaMax walipata fursa ya kutangamana na Anjlee katika siku zake za mwisho. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Nancy Onyancha, K24 Weekend.